Ataziweka pangaboi ili ziweze kukata upepo. Na baada ya hapo, hatua ya tatu ya nne, rubani atakimbiza ndege kwa spidi ya kilomita 280 hadi 300 kwa saa. Na hatua ya tano, rubani atapandisha elevator. Rubani atapandisha elevator. Na kisha pandisha elevator, upepo utagonga hapa kwenye elevator na ndege itapanda juu. Kama tunavyoona ndege hapa inapaa inaelekea juu.
Wow.
Ikifika huku juu, rubani ataweka elevator sawa na ndege itakaa sawa. Baada ya hapo, rubani akitaka kukata kona kwenda upande wa kushoto, rubani atageuza rada kwenda upande wa kushoto na aileron ya huku itapanda juu na ya huku itashuka chini, itakuwa kinyume chake. Na baada ataziweka pangaboi ili ziweze kukata upepo. Na baada ya hapo, hatua ya tatu ya nne, rubani atakimbiza ndege kwa spidi ya kilomita 280 hadi 300 kwa saa. Na hatua ya tano, rubani atapandisha elevator. Rubani atapandisha elevator. Na kisha pandisha elevator, upepo utagonga hapa kwenye elevator na ndege itapanda juu. Kama tunavyoona ndege hapa inapaa inaelekea juu.
Wow.
Ikifika huku juu, rubani ataweka elevator sawa na ndege itakaa sawa. Baada ya hapo, rubani akitaka kukata kona kwenda upande wa kushoto, rubani atageuza rada kwenda upande wa kushoto na aileron ya huku itapanda juu na ya huku itashuka chini, itakuwa kinyume chake. Na baada
Uende kichwa cha
ya kupanda juu, hii ndege italala kukata kona upande wa kulia. Na baada ya hapo, rubani ataweka ndege sawa. Akishaweka ndege sawa, rubani anatakiwa kutua. Rubani atageuza ndege ielekee upande ilipotoka. Akishageuza ndege ielekee upande ilipotoka, hizi elevator zitashuka chini. Elevator zikishashuka chini, ndege itashuka kuelekea chini hadi kufika usawa wa kiwanja. Na kishafika usawa wa kiwanja, rubani atageuza ndege ielekea upande ilikotoka kama inataka kwenda na safari nyingine. Baada ya hapo, rubani atapunguza spidi ya pangaboi. Na kishapunguza spidi ya pangaboi, rubani ataweka pangaboi sawa. Na baada ya kuweka pangaboi sawa, rubani atafungua milango, abiria watatoka na ataacha milango wazi ili hewa iingie. Kwa sababu akiwa angani, rubani milango na madirisha yote anafunga ili hewa isiweze kuingia. Kwa sababu hewa kule angani hairuhusu binadamu kuweza kuitumia. Asanteni, nimemaliza.
Naomba kukuuliza maswali. Unasoma darasa la ngapi?
7.
La saba. Hii nani mwalimu nani amekufundisha?
Hii Mwalimu Bilini
Na amekufundisha kwenye somo gani?
kwenye somo la sayansi, mada inayohusiana na kani.
Mada inayohusiana na tani.
Kani. Ndio.
Okay. Umeipenda, umeielezea vyema sana, hongera. Je, unapenda kuwa rubani?
Ndio.
Kweli? Hii umetengeneza wewe na nani?
Tutengeneza sisi kwa kushirikiana na walimu.
Wewe na wenzako yuko wapi?
Huyu hapa na Mwalimu Bilini tukaitengeneza.
Watatu. Basi nawapa, umeshawahi kupanda ndege?
Hapana.
Na wewe umewahi kupanda ndege? Basi nawapa ofa ya kupanda ndege na mwalimu Bilini. Unataka kupanda ndege lini?
Hata ikiwezekana kile itapokuwa.
Inafunga lini?
Kama sikosei Ijumaa.
Tarehe 28. Sasa utapanda ndege mtaenda wapi? Au tuwatafutie sehemu ya kwenda?
Ndio.
Basi nawatafutia sehemu ya kwenda. Nadhani Hapo mwezi wa 6 sio likizo ndefu? Mwezi wa 6 mnapanda ndege nyewe wawili na mwalimu Mbili. Alafu destination atanisaidia mkurugenzi.
Karibuni sana Sabasaba.
Asante sana. Hongereni sana sana.
Ndege inapaa hivi, panga boi na inawaka, baadaye inazima, ndege inageuka. Sasa kama upanda ndege, vile vitu anavyovielezea unakuwa kama wewe unaviona. Unakuwa kama unaona ndege inavyopaa, inavyoenda haraka, inavyoshuka. Nikamuuliza yule mtoto, umeshawahi kupanda ndege? Akasema hapana. Lakini anaeleza with passion. Unataka kuwa nani ukiwa mkubwa? Akasema nataka kuwa pilot. Basi pale pale nikavutiwa, nikasema hapana. Mtoto nakupa ofa, wewe na mwenzio na mwalimu mpande ndege mwezi wa 6. Mwezi wa 6 akifika shule watapanda ndege pamoja na mwalimu wao. Mwalimu anawafundisha hivi kwa kufikiria. Sasa wakifika pale airport tuta arrange pamoja na mkurugenzi. Pale wataonyeshwa ndege za ukweli. Ukiacha yeye alopanda atajifunza, atahudhuria aviation class, hata aone wale wanaosoma mambo ya ndege aone. Tumuinspire mtoto na mwenzie, na tumuinspire na mwalimu ambaye ameweza kuimpact ile knowledge kwa yule mtoto. Atapumzika Dar es Salaam, basi baada ya siku moja mbili atarudi Njombe, atarudi tena Mbeya kwa ndege, alafu ataweza kurejea Njombe. Na pia niwape taarifa kwamba mwaka huu tutaanza ujenzi wa kiwanja cha ndege hapa Njombe. Mheshimiwa Rais Mama Samia ametuona na Njombe na ameamua tutengenezee airport ili maparachichi yetu ya huku Njombe. Na juzi walikuja ofisini kwangu wale wataalamu wa kiwanja cha ndege wakaniuliza, DC, sasa hivi tunafanya tathmini, tumeelekezwa ili ndege kubwa ya mizigo iweze kutua Njombe, maana tumeambiwa maparachichi mengi, mizigo mingi inayopanda pale Mbeya kumbe inatoka Njombe. Mama Samia oye! Kwa hiyo hapo nimedokeza tu wale walimu ambao wanachukua mikopo ya kausha damu, ninaamini ukipanda parachichi leo miaka mitatu sisi wenyewe tutaikausha airport, sio kukausha damu, kwa sababu tutakuwa tunapishana pale, sio hivyo kupeleka maparachichi.
Ukimwangalia yule mtoto ambaye anatengeneza ile ndege, unamwona kabisa huyu ni engineer. Ukiwaangalia wale watoto waliokuwa wanafanya operation yule siblings, unaona kabisa hawa ndio madaktari watarajiwa. Kwa kweli naomba tuwapongeze sana. Lakini haya yote yanafanikiwa kutokana na ushirikiano wa walimu wanaofanya kazi kubwa sana, na haya matokeo tunayoyapata ni kutokana na kazi nzuri sana za walimu wanazozifanya. Sasa niwaombe sasa tutumie fursa hii, kwa sababu hii ni tathmini ya elimu, ni hafla ya elimu, lakini ni kikao mahususi. Wakati mwingine inakuwa kama ni kikao kazi. Kwa hiyo tutumie fursa hii. Niwaombe sana wadau, hata wadau ambao ni wahusika moja kwa moja, tutumie fursa hii vizuri kutoa mawazo, tuelimishane, tubadilishane mawazo ili wote tufanikiwe.